Mikakati mikubwa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kufanya ni kwenye eneo ya kilimo cha umwagiliaji. Tunataka kuiona nchi yetu ya Tanzania inamwagiliwa kuanzia mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, na ndio maana katika bajeti yetu ya mwaka huu fedha zimeongezeka sana mpaka kufikia shilingi bilioni 361, ambayo hii inakwenda kuelekezwa katika uchimbaji wa mabwawa makubwa mapya. Vile vile tunakwenda kurekebisha skimu za umwagiliaji ambazo zilikuwa hazifanyi kazi na kujenga zingine mpya. Lakini kubwa kabisa ni kupitia fedha hizi pia tunakwenda katika kuyapitia mabonde yote makubwa 22 ili kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo cha umwagiliaji ambacho kitakuwa kina uhakika wa kuwa na maji mwaka mzima, tofauti na hivi sasa ambapo tunategemea mvua. Kwa mikakati ya Mheshimiwa Rais kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni kuhakikisha kwamba tunakuja na miradi mikubwa ya umwagiliaji kupitia mabonde yetu yote makubwa ambayo yana fursa ya kilimo ili basi tuweze kulifikia eneo kubwa zaidi katika eneo la umwagiliaji. Pia maeneo ambayo tumefanya uwekezaji mkubwa ni katika mashamba ya uzalishaji wa mbegu yaliyo chini ya ASA ambayo yako mashamba zaidi ya 17, na yao hivi sasa tumeanza kuwekea miundombinu ya umwagiliaji ili ASA awe na uhakika wa kuzalisha mbegu mwaka mzima pasipo kutegemea mvua kama ilivyo hivi sasa, na ili pia imsaidie mkulima kupata pembejeo kwa wakati akiwa katika msimu. Asante sana.